Baada ya Harmonize kuachilia kibao chake cha Disconnect, inaonekana ana lengo la kushusha wimbo wa Komasava wa kwake Diamond Platnumz. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletee taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa tuenzetu. Hivi majuzi nguli wa mziki wa hapa Afrika Mashariki, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, aliuposti wimbo wake wa Komasava ambao unafanya vizuri sana sana sana. Na kuongeza kwa hii siku chache alikuwa amesema kwamba ataendelea kusalia pale nambari moja namna alivyo kwa sasa hadi ule wakati labda Mwenyezi Mungu atakaoutaka. Mimi binafsi nilikuwa napitia challenge za wimbo huu wa Komasava na amini usiamini, umefanyiwa challenge na watu wengi sana, sio tu hapa Afrika Mashariki na sio tu Afrika, lakini pia nje ya Afrika. Kuna wengi ambao pia wanazidi kufanya challenge za wimbo huu wa Komasava. Sasa habari za sasa ni kuhusiana na msanii Harmonize na wimbo wake wa Disconnect ambao pia ni wimbo wa Amapiano ambao amemshirikisha msanii Marioo. Namna ambavyo Harmonize anaufanya ama anavyofanya promotion ya wimbo huu wa Disconnect, huenda anataka uwe pale nambari moja, lakini kwa sasa bado uko nambari mbili baada ya Disconnect ya kwake Diamond ambao aliuposta, ambao umekuwa ukishikilia nambari hii ya kwanza tangu au posti. Pia kwingine ni Rayvanny ambaye pia alitoa wimbo akishirikisha Marekani fulani, lakini huenda anaweza sema kwamba wimbo huu wa Rayvanny nao ni kama unajikokota kokota, unasonga ndio, lakini unajikokota, maana hata katika top 10 hauko pale licha ya yeye kushirikisha ama kumshirikisha Marekani. Ni mwisho wa taarifa hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maana tunazidi kufuatilia habari hizi, na zinapochipuka zingine tutakuwa tukirudi rudi. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.